Binafsi, familia nzima, ndugu, marafiki na jamaa na Watanzania wote, tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa za kutangulia mbele ya haki ndugu yetu, baba yetu, mjomba wetu, Tanzania mwenzetu, Dr. Reginald Abraham Mengi leo alfajiri kule nchini Falme za Kiarabu, Dubai. Kama mnavyojua, yuko nje ya nchi na baadhi ya wahusika wa karibu sana wa familia bado wako kule Dubai, na hapa ndio kwanza ndugu wanakusanyana kuweza kufanya vikao mbalimbali vya tathmini na namna ya kujipanga kwa ajili ya msiba huu mkubwa. Kwa hiyo tamko rasmi la familia litafuata baadaye leo jioni, lakini katika hatua ya sasa mimi Mbowe, Freeman Mbowe, ambaye kwangu marehemu ni ndugu, tunatoka pamoja, ni ndugu yangu, ni anko wangu. Na napenda nitoe salamu za rambirambi kwa niaba ya wananchi wote wa Hai ambao wamefikwa na msiba huu. Ndugu Mengi, kama wote ambavyo hatuhitaji kuwaeleza, alikuwa ni mtu wa kipekee kabisa. Ni mojawapo ya watu ambao wana sifa ya kipekee katika taifa letu. Alikuwa rafiki wa kila mmoja wetu, alikuwa rafiki na mlezi wa media, alikuwa rafiki na mlezi wa walemavu, aliwasaidia watu wote wa dini zote, wa Kristo kwa Waislamu, watu wengi hata wasiokuwa ndugu wa damu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa, naweza nikasema, ni wa kipekee sana, na Mungu alimbariki kwa njia mbalimbali, alimbariki sana, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haiwezi kuhojiwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza, kwanza kuonyesha kwamba mnathamini mchango wa Mzee Mengi katika mambo mbalimbali ikiwemo katika tasnia ya habari, lakini vile vile katika mambo yote ya ujumla ya kiuwekezaji katika taifa hili na hata masuala ya kijamii. Kwa hiyo katika sasa hivi nimesema tulizungumze na ninyi kuziba hilo hombwe la habari ambalo linaweza kujitokeza. Na kwa hiyo kwa niaba yangu mwenyewe binafsi, wananchi wote wa jimbo la Hai ambako Mzee Mengi ametokea, familia yote, familia nzima ya Watanzania wote wa vyama vyote, na kipekee nikikizungumzia Chadema, lakini na vyama vingine vyote, kwa kweli huyu mzee alikuwa anaguswa na kila mtu katika maisha yake. Alikuwa anaguswa na anagusa kila mtu katika maisha yake. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye miongoni mwetu atakaye claim ownership ya Mzee Mengi. Mzee Mengi alikuwa ni mtu wa kila mtu. Ni mtu wa michezo, ni mtu wa kila eneo.